Halo mtazamaji wangu wa YouTube channel, basi leo ni mara nyingine tena ninakuja mbele zenu nikiwa ndani ya ofisi ya serikali ya mtaa. Kama unavyojua, mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa, mjumbe wa kundi la wanawake. Unajua, tunapokuwa tunaomba kura kwa wananchi, tunaomba ili tukawatumikie. Nami namshukuru Mungu kwa sababu nimeomba kura kwa wananchi na hakika kweli ninatenda haki, kwa sababu nimekuwa nikitumika katika serikali yao ya mtaa ndani ya ofisi hii kuwahudumia katika kama navyopata maelekezo kutoka kwa bosi wangu ambaye ni afisa mtendaji, ambaye kwa maksudi kabisa ameamua kunifundisha kazi ili niweze kuwa mmoja wa sehemu ya kusimama katika zamu yangu ili kuwahudumia jamii ya watu wa Misugusugu. Nami kwa furaha sana ninamshukuru mtendaji wangu kwa kunipa heshima hiyo ambayo hakika nimekuwa ni mahili nikiwa nafika hapa ndo ofisini kwetu nikitoa huduma mbalimbali kwa wananchi wa Misugusugu, nikitoa huduma za kuwagongea mihuri mbalimbali ya fomu za utambuzi, fomu za kwenda kuomba mikopo, fomu mbalimbali za vibali vya ujenzi. Ni kazi ambayo nimefundishwa na mwalimu wangu ambaye ndiye afisa mtendaji wa mtaa huu. Hakika ninamshukuru sana. Kwa hiyo kupitia kozi yake ninashukuru kwa sababu ninafanya vizuri. Ninafanya vizuri na najisikia fahari pale ninaposimama katika zamu yangu bila kuangalia udhaifu wangu wowote kuweza kutumikia wananchi wa mtaa wa Misugusugu hapa Kibaha mjini. Basi kwa kifupi kama nilivyosema katika video zangu za nyuma ya kwamba mtaona ni jinsi gani naweza kutumika katika mtaa wangu. Ni kweli wala si lele mama wala sijaingia kuja kucheza dansi. Hakika nimekuwa ni mahiri katika kufanya kazi, pamoja na kwamba mimi ni mjasiriamali wa kazi zangu za ushonaji nguo, lakini huwa natenga muda wa kuja hapa na kufanya kazi ya kuweza kuwatumikia wananchi wa mtaa wa Misugusugu. Mfano mzuri utaona leo hivi jinsi nilivyokaa katika zamu yangu katika ofisi hii mahiri kabisa ya mtaa wetu huu wa Misugusugu. Unaweza ukaona tuna ofisi nzuri sana, ofisi ambayo imejengwa kwa umahiri, ofisi ambayo ni nzuri sana inayosimama hapa. Nami nimekuwa ni mjumbe halali kabisa ninayekuja hapa ofisini na kusikiliza kero mbalimbali za wananchi wangu, ikiwepo hata kufanya usuluhishi wa kesi mbalimbali za kijamii, kesi mbalimbali za migogoro ya ardhi. Ninashukuru sana tena, ninawapenda sana na namshukuru sana mtendaji wangu ambaye ameona umuhimu wa kazi yangu na kunipa nafasi hii ya upendeleo zaidi ili niweze kuwatumikia wananchi wa mtaa wa Misugusugu. Hakika ninafarijika sana, ninajisikia raha sana pale ninapokuja na kuwajibika katika zamu yangu kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa mtaa wa Misugusugu. Kama nilivyosema, nitawaonyesha na hakika mtakubaliana na mimi ya kwamba mimi ni mchapakazi, alafu mimi ni malkia wa juhudi kweli kweli. Asante sana mtendaji wangu kwa heshima alionipa. Asante sana hata mtendaji wangu wa kata. Asante sana hata mwenyekiti wangu, na namshukuru sana hata wajumbe wenzangu ambao kwa pamoja kabisa walikubaliana na nafasi hii ambayo inaweza kusimama kwa wakilisha wao katika kuwatumikia jamii kwa upande wa hali yangu. Ninashukuru sana, ninasema asante sana. Tutazidi kuitumikia nchi yetu ya Tanzania. Tanzania ni moja, Tanzania ya Magufuli ni Tanzania ya hapa kazi tu, haiangalii hali, haiangalii udhaifu, yenyewe inatenda haki. Basi ninasema asante sana, ninawapenda sana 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 sana. Mwa, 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 bye bye.